Watasalia shuleni huku wengine wakitarajiwa kufika shuleni Januari mwaka ujao. Rais Uhuru Kenyatta ametangaza hayo alipokuwa akitoa hotuba yake humu nchini. Mwanahabari wetu wa masuala ya elimu, Sharon Baranga, na kina cha habari hiyo.
Wanafunzi wa gredi ya 4, darasa la 8 na kidato cha 4 wataendelea na masomo kama ilivyokuwa imepangwa na Wizara ya Elimu iliyotoa kalenda mpya ya shule mwezi uliopita. Wanafunzi wengine sasa wakitarajiwa kurejea shuleni Januari mwaka ujao.
With respect to the examination classes that have already resumed learning, I hereby order that they continue with their learning and examination preparations, but under heightened health safety measures. And with that, also order that all basic education classes resuming in-person learning in January of 2020.
Wanafunzi hawa walifika shuleni tarehe 12 Oktoba kwa mara ya kwanza tangu shule kufungwa mwezi Machi baada ya kisa cha kwanza cha maambukizi ya korona kutangazwa humu nchini. Rais Uhuru Kenyatta pia akiwataka wabunge kusaidia kupitia hazina ya maeneo bunge CDF kununua barakoa na ujenzi wa vituo vya kuoshea mikono katika mashule. Katika siku za hivi karibuni kumekuwa na hofu ya wanafunzi kuendelea na masomo shuleni baada ya baadhi ya shule kuripoti visa vya maambukizi ya virusi vya korona na hata vifo vya baadhi ya walimu. Hata hivyo, Waziri wa Elimu George Magoha amekuwa akiwahakikishia wazazi kuwa serikali imedhibiti visa vya maambukizi shuleni.
Of Maranda, where somebody came from the coast and infected another 8 or so candidates. But it is under control. And Maranda, being one of the largest schools, has a candidature of over 650 this year. So from the point of view of numbers, those students are being isolated and the school is ongoing. So the other big issue is that if you now ask them to go home, then another incident like that might happen.
Watahiniwa wa darasa la 8 na kidato cha 4 watafanya mtihani wa kitaifa mwezi Machi mwaka ujao. Hii ni kumaanisha kuwa katika mwaka wa 2021 kidato cha kwanza kitakuwa na wanafunzi wa mwaka huu na wale wa mwaka wa 2019 watakaofika shuleni Januari, sawia na wanafunzi walio katika darasa la 5. Wakati huo huo, inatarajiwa kuwa ifikapo Januari mwaka ujao, visa vya maambukizi ya virusi humu nchini vitakuwa vimepungua. Sharon Baranga, TV47.